Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika kambi la malezi ambapo hususan walikusanyika Nasrati, yani wasichana wetu wa mkoa wa Simiyu na Mara, walisoma huko waliko wanapoishi huko majumbani, mabweni, halafu kisha tuliwaita, wamekusanyika hapa kutoka matawi tofauti tofauti na wanafanya kama kamtihani. Kabla ya kumuuliza huyu binti maswali, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Ashura Kiyumbi, natokea tawi la Ntebe na miaka 15.
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iliadhimisha mwaka wa 1994 kwa kumbukumbu la ishara gani ya kimungu?
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaadhimisha 1994 kwa kutumia kalenda moja tangu kuzilika ishara ya kupatwa kwa mwezi na jua katika mwaka 1894.
Katika mwaka 1996 ilikamilika karne moja ya kitabu Hikma ya Mafundisho ya Kiislamu cha Masihi Aliyeahidiwa. Iliazimishwa vipi?
Katika mwaka huo makala laki kadhaa za kitabu hiki zilichapishwa na kitabu hiki kikafasiriwa katika lugha mbalimbali. Khalifatul Masihi wa nne aliwahimiza wanajumuiya kusoma kwa makini.
Katika mwaka 1997 ilikamilika miaka 100 ya ishara gani muhimu?
Kiongozi wa dhehebu la Alia Padri Lekaham Peshawari ambaye alikuwa anamshutumu sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliwa sawa na bishara ya
Taja majina ya baadhi ya majarida na magazeti ya Waahmadiyya yanayotoka kutoka London.
The Review of Religions kila mwezi, Alfadhli la kimataifa kila wiki, At-Takam kila mwezi na Ahmadiyya gazeti kila mwezi.
Mkutano wa mwaka wa 1997 wa Ujerumani una sifa zipi za kipekee?
Kwa kufuatia amri za Khalifatul Masihi wa nne, katika siku mkutano wa mwaka wa Ujerumani, mikutano mbalimbali ya Waahmadiyya wa Bosnia, Albania na Arabuni ilifanyika.
Mwaka 2005 una umuhimu gani?
Katika mwaka huu inakamilika miaka 100 ya nizamu ya wasia. Pia inakamilika miaka 100 ya ukhalifa sawa na kalenda ya kimwezi.
Taja kiwango cha michango ya lazima.
Mchango wa wasia 1 ya 10 ya mapato, mchango wa kawaida 1 ya 16 ya mapato, mchango wa jalsa salana 1 ya 120.
Je, anayefanya wasia yani musi anaweza kutoa zaidi ya 1 kwa 10?
Ndio anaweza kutoa zaidi mpaka 1 ya 3 ya kipato chake au mali yake.
Kwa nini tunapaswa kutoa mchango kwa kila kipato?
Tunaonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Tunaonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu anayetusaidia na kwa sababu alituambia alama ya waamini wa mimaza kuyunfikun,
Nini maana ya wa mimma razaqnahum yunfikun?
wanatoa katika yale tuliyowapa.
Taja kiwango cha mchango wa Khuddamul Ahmadiyya.
Mchango wa majlisi shilingi 1 kwa kila shilingi 100 za mapato ya mwezi. Mchango wa ijtimaa 2.50% ya mapato.
Katika Afrika Mashariki ujumbe wa Ahmadiyya alifikia lini na kwa njia ipi?
Katika uhai wa Hazrat Masih, baadhi ya masahaba wa Huzuri waliofika Kenya waliajiriwa na serikali za Kiingereza kwa kujenga reli katika Afrika Mashariki.
Taja majina ya maswahaba wa Hazrat Masih Maud waliofika katika Afrika Mashariki.
Hazrat Saidi Muhammad Shabi, Hazrat Saidi Abduli Razak Shad,
Taja majina ya masahaba waliofika Afrika Mashariki kama wajumbe wawili wa Sayyidina Khalifatul Masih wa nne.
Hazrat Saidi Muhammad Shad,
Mahmudullah Shah.
Mahmudullah Shad, Hazrat Saidi Abduli Razak Shad.
Mbashiri wa kwanza wa Afrika Mashariki ni nani?
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad.
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad alitoka Qadian tarehe ngapi kuelekea Afrika Mashariki?
11 Novemba 1934.
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad alifika Mombasa tarehe ngapi?
23 Novemba 1934.
Tangia Novemba 1934 hadi Novemba 1945 mashehe wangapi wa jumuiya walikuwepo katika Afrika Mashariki?
Wakati ule yeye peke yake alikuwa anatangaza ujumbe wa jumuiya katika Afrika Mashariki.
Katika Desemba 1945 mkutano wa mwaka wa Afrika Mashariki ulifanyika wapi na nchi zipi zilishiriki?
Ulifanyika mjini Nairobi. Wanajumuiya kutoka Kenya, Tanzania na Uganda walishiriki.
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad alikuwa amiri na mbashiri mkuu wa Afrika Mashariki nzima muda gani?
Toka 23 Novemba 1934 hadi mwishoni mwa mwaka 1961.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Kenya?
Amiri wa Kenya akawa Hazrat Nur Haq Anwar.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Uganda?
Maulana Sheikh Abdul Karim Shalmi.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Tanzania?
Maulana Sheikh Ahmad Mnawali.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Imma shakur, imma kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, Hii ni ishara, hii ni